Hatima yetu anayo Mungu. Na hapa sisi wote tunaotuona tunatembea hapa ni wagonjwa watarajiwa. Kwa hiyo huwezi kumjaji mtu au kujisikia vibaya kwa sababu ya hali ya mtu ameamkaje, nini kinamsibu hujui, nini kinaendelea kwenye maisha. Sema bwana, mbona Mheshimiwa Rais alikuja, mbona wewe haukuja? Sawa, kweli ni mkuu wetu wa nchi na nafasi na kwa ajili ya sanaa kuja pale, it means kwamba kikweli kama wasanii au Watanzania wote tujivunie kwamba tuna rais mwenye upendo sana. Lakini swala la mtu mwingine kutokuja haliwezi kunifanya mimi nikamjaji, kwa sababu huwezi jua ameamkaje au ana majukumu gani ambayo yamefanya yawe muhimu. Kwa hiyo mimi naamini hao wote ambao umewataja kwa majina walikuwa na moyo mzuri wa kusupport na kushiriki, especially swala ambalo linamhusu Mheshimiwa Rais wa nchi yetu. Sidhani kama kuna mtu angeweza hata kuleta hata mzaha. Mimi nadhani tu kwamba walikuwa na nyudhuru ambazo kwa moja ama nyingine ziliwazuia kutokuwepo, lakini mimi nawashukuru sana kukubali tu kwamba tumealikwa, kukubali tu kupokea mwaliko pia ni kitu kikubwa, na mimi siku zote nawaombea sana. Kingine dada,
Lakini uliwasiliana nao before?
kwenye swala kuwasiliana nao, kikweli mimi nachukua tu maelekezo kutoka kwa management. Hivi ndio nakuwa na pendekezo la kusema bana, tamani mtu fulani mtu fulani asikose kwa sababu it's a big day na ni kwa ajili ya Mheshimiwa Rais wetu. Kwa hiyo mawasiliano nayo niliyafanya. Kwa hiyo kuhakikisha kwamba ujumbe wao uliwafikia moja kwa moja hakika, lakini ninachoamini kwamba nilitoa maelekezo na nikapewa na posters kwa ajili ya kupost. Anyway, tusifanye iwe ni topic kwa sababu kama nilivyotanguliza kwa kusema kwamba kesho ya mtu anaijua Mungu peke yake. Kwa hiyo huwezi jua wao walikuwa wameamkaje.
Danzo,
Kwanza kabisa mimi ni shabiki mkubwa sana wa medias. Na nikiona media inaanzishwa kuna moja ama nyingine nafurahi sana. Nikisema shabiki mkubwa wa media nikiwa na maana kwamba hata mwanzo nishawahi kutamani kuwa na medias. Before hizi medias mbili ambazo zinaongeza ushawishi mkubwa au pia zinaongeza nguvu katika kiwanda cha habari ambazo zimefunguliwa recently ambazo so far wamezitaja. Na nimekuwa nikishiriki katika uandaaji wa media. Lakini bana nikaja kugundua bana kumbe bana hivi vitu hutakiwi kusema sema bana, unatakiwa tu uamke huu. Umeona bana. Kwa hiyo mimi niwapongeze, wanafanya vizuri na endapo Mwenyezi Mungu atanibariki, sitosema, nitawaita tu kama hivi bana, tuna kitu kesho, let's do it. Lakini for now let's start with Bukuo milioni kwa sababu naamini kuna kupata nguvu ya haraka haraka au kuna kuleta nguvu ya haraka haraka katika jamii ambayo husika nimeilenga, ambao ni mashabiki zangu wakubwa. Kwa hiyo kitaka kufanya hata mimi ile bwana Danzo sitaongea ongea kama mwanzo, sababu najua ukiongea ongea wenzako wanafanya, si ndio? So natamani kuwa na media kwa sababu naamini kabisa itaongeza impact kubwa katika kiwanda cha habari, which is ni kitu kizuri kwetu. Kwa hiyo kama nilivyosema, sitosema, sitaki nione kichwa cha habari Harmonize asema natamani media. Hapana. Na unajua ukiachilia mbali vitu kama hivyo, kuna utayari, unajua. Kuna utayari kwa sababu most of medias, kwa mfano hivyo Dar es Salaam kupata frequency, most of frequencies zinakuwa ni za watu. Kwa people they see the business, wanaona biashara. Kwa sio kwamba sijawahi kufuatwa kwamba bwana what if we partner, which is sio kitu kibaya. Na I'm very 100% sure a lot of artists do that, kwamba partner na mtu ambaye ana frequency au anaweza kufinance na ukafungua media, as long as kwamba jina lako ni linatamkika, then media inakuwa ni easy to kucatch, which is sio kitu kibaya kwa sababu at the end of the day tunaishi kwa kuliftiana sisi wenyewe kwa wenyewe. Kwa hiyo nishapata hizo request, lakini pia kuna ule tu tayari kwamba okay, for the meantime what I'm trying to do, kwa sababu kutokana na ratiba yangu au focus yangu jinsi nilivyoweka. So speaking of that, niwapongeze tu watu wote wamiliki wa medias, kiukweli jitihada zao za kukuza muziki wa Tanzania tunaziona. Unajua media zote ni sawa, hata inayokukosoa pia ni sawa kwa sababu inakupa hasira pia. Na hata pia inayokupongeza pia nayo inakupa furaha. Kwa mimi ndio maana natamanigi sana mtu akiwa anayekukosoa pia wewe anakupa na furaha pia. Na ndio maana speaking of Insta story ulivyosema, yes of course mimi napenda bwana mtu anisifie na pia anilaumu. Sasa unalaumu tu kila siku. Unalaumu tu vipi kuonekana mimi niko chini? Vipi babu ndo unaposti? Post na vingine. Speaking of that, anyway, ujue bwana Instagram ni social media personal na kila mtu anajisikia kupost anachojisikia kukipost. Kwa hiyo sijai ku take it serious, lakini mtu nikiona tu kwamba mtu labda amesahau information kwa pia napenda tu kukumbusha kwamba kuna hii information pia nayo itakiwa iwepo katika hizo information zingine. Kwa hiyo pia nikisha post nakuwa nimemaliza. Mimi sio mtu wa kuvihifadhi.
Kwa kumalizia kwenye Insta story pia ndo tuliona ilionekana kama kuna vijembe vilikuwa vinatoka, mbona wewe dada, ambavyo vilikuwa vinaonekana vinaenda kwa Zuchu, which tuliona pia alikuwa anajibu, ikaonekana kwamba inawezekana nyinyi mkikutana mtakuwa mnasalimiana. Story mliimaliza vipi na mlipata nafasi ya kukutana baada ya hapo?
Come on Danzo. Come on Danzo. Come on Danzo. Come on.
Hapo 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 ajibu swali lako liache swali moja. Amekutajia wasanii kadhaa pia.
Yeah,
Amesema kwamba
Hey, that's very important. Unajua bwana, hawa wasanii wote uliowataja kuwaweka sehemu moja sio kitu rahisi. Sio kwamba hawapendani, no, hapana, we love each other so much. Lakini it's gonna cost a lot. Alafu unajua bwana, maneno yanaumba, kunakuwa na pressures kijamii, kwa mtu unakuwa tu unaona tu naweza bana nikaenda pale sehemu afu ikatokea tu kitu cha kibinadamu cha bahati mbaya, labda mtu umekanyaga tope limemrukia mwenzie. Unaona bwana, hivi vitu sio tukachukulia poa, kwa sababu video ananifahamu mimi, anamfahamu mtu mwingine, lakini kuna watu wanaumia, kuna watu wana mapenzi kabisa. Kwa hiyo ukiona mtu, tumeona mfano juzi tu hapa Rick Ross, I'm not sure, lakini alienda Canada, lakini usikute hata sio watu ambao labda Drake amewatuma, sio kwamba wanadis, lakini kuna watu tu wana ile love, yani kwamba unajua zile kwamba unamzingua mwanetu, kwa hiyo watu wapo pia. Kwa hiyo kutokutana mara kwa mara ni kuepusha tu hivyo vitu kama hivyo, kwamba unaweza ukaenda hapa ikawa hivi ikawa hivi, afu ikatokea vitu vingine, afu mtu akatafsiri vibaya. Ni vitu vya kibinadamu tu, lakini I'm really 100% sure siwezi kumchukia Mtanzania mwenzangu, especially ambaye anafanya naye kazi sehemu moja, especially my brothers like that. Siwezi. Mimi naamini likitokea kitu, ukitokea tukio ambalo linatuhitaji wote, I'll be the first person to get on the table, kwa sababu mi naona tu kwamba it's entertainment. Yeah. Kama uliona mwezi wa Ramadhani pia, mwezi wa Ramadhani ni mwezi wa toba. We met, tumekutana State House, tumesalimiana. Yeah, good. Kwa mimi sidhani kama kuna kitu serious sana. Nadhani hapo takuwa sijui nimetosheleza my brother. Yeah.
Video tena.